Asalamu alaikum ndugu wanachama wa chama cha mabaharia wote. Sina budi ila kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia leo kukutana na waandishi wa habari kwa kuzungumza changamoto zilizojitokeza katika chama cha mabaharia Zanzibar. Chama cha mabaharia Zanzibar, tunakumbuka tulikaa kikao na Mheshimiwa Rais wa Mapinduzi ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ilikuwa tarehe 18 Mei 2021. Tulieleza changamoto zetu kwa Mheshimiwa Rais na sihaba Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana, msikivu, mpenda mabaharia na mpenda kwa ukweli chama cha mabaharia. Tunamshukuru sana yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais. Lakini zimejitokeza changamoto. Kwanza nasema sina budi ila kusikitika sana kwa changamoto ilijitokea kwa tulikana Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri alielezwa kwa changamoto za chama cha mabaharia zifanyiwe kazi kadri iwezekanavyo, na Mheshimiwa Waziri alikubali, alikuwepo na katibu wake mkuu, akawepo na mkurugenzi shirika la meli, mkurugenzi bandari, mkurugenzi wa ZMA. Tulikutana pale Ikulu tukazungumza. Changamoto ya kwanza katika wizara tuliambiwa Mheshimiwa Waziri pindipo atapochagua bodi katika hizi bodi tatu, bandari, shirika la meli na ZMA, awemo mdau wa chama cha mabaharia mmoja. Na aliambiwa mara tatu tatu pale kwa utapoamua kuchagua bodi basi wapeleke barua viongozi wa chama cha mabaharia wateue wenyewe mtu anamtaka wamuingize katika bodi hizo, katika tatu hizo. Lakini jambo la kusikitisha, kikao kile tumekaa, lakini Mheshimiwa Waziri naona sijui kama nitasema hakukifahamu au ile kauli ya Mheshimiwa Rais hakuichukulia nguvu. Sisi kama chama, kauli ya Mheshimiwa Rais tunaipa nguvu na tunaamini kwa ni sheria. Lakini aliambiwa kwa atiwe, lakini nasikitika sana kama chama cha mabaharia kwa ameteua bodi ya ZMA, na bodi ya ZMA ndio bodi source ya kupeleka malalamiko mabaharia wa Tanzania au wa Zanzibar au nje ya Zanzibar. Ni ile bodi iliyoteuliwa na Mheshimiwa Waziri. Lakini kwa ufupi, Mheshimiwa Waziri hakuteua hata mmoja, wala hakutuletea barua, wala hakutupa mashirikiano yoyote toka siku tulioondokeana katika kikao tulichokaa na Mheshimiwa Rais. Sasa namuomba Mheshimiwa Rais, rais wetu mpendwa, msikivu, mtetezi wa wanyonge, mtetezi wa vyama, na ninajua matamshi haya Mheshimiwa Rais atayasikia, na atapoyasikia basi namuomba achukue hatua za kisheria juu ya swala hili ya hizi changamoto zilizojitokeza katika chama cha mabaharia. Kwa hiyo mwandishi wa habari, tunasikitika sana sana kwa Mheshimiwa Waziri, tumempigia simu, tumemwandikia barua tunataka kuonana naye, lakini kila siku anasema hana nafasi. Si mlaumu sana kwa sababu majukumu ya kazi ni mengi alionayo, na waziri mpya katika ile wizara ni wizara kubwa, wizara nzito, ina majukumu mengi. Lakini ilikuwa tutange muda kabla ya kuteua hii bodi wajumbe, atuite tushauriane, tufanye sisi lazima tuteuliwe sisi kwenye bodi hata, lakini atoke mwakilishi katika chama cha mabaharia, kwa sababu yeye ndo atakwenda kupeleka zile changamoto katika bodi za kufanyiwa kazi. Lakini tunashangaa hakufanya hivyo. Sasa sisi kama chama tumeona labda hakuifahamu ile kauli ya Mheshimiwa Rais au hakuichukulia, tuseme hakuifahamu au hakuichukulia muhimu kwa ufupi. Sasa tunamuomba Mheshimiwa Waziri afanye marekebisho yake juu ya hili tatizo tulilozungumza. Na tunamuomba pia Mheshimiwa Rais naye vile vile hili swala, kama tulikaa kikao akawapa majukumu mkurugenzi, akampa majukumu waziri, na pia pale pale alimwambia iundwe sera ya chama cha mabaharia, na yeye ndo wale ambao iundwe sera. Lakini mpaka leo toka kikao kile tulipokaa tarehe 18 Hakijafanyiwa kazi mpaka hivi sasa tunapokuambia, ndugu mwandishi wa habari. Hiyo ni changamoto moja. Changamoto ya pili, tulizungumza vile vile kwa kuna meli zimerajistiwa katika flegi ya Zanzibar zilizosajiliwa hapa, nyingine zilizosajiliwa Dubai. Zile meli tulimuomba Mheshimiwa Waziri, kwa vile vijana wa Zanzibar ni wengi mabaharia na sasa hivi wapo wengi, tuliomba kwa tupatiwe nafasi katika zile meli angalau tatu tatu kwa mabaharia wetu wende wakafanye kazi. Na ile ni taratibu, tunaweza tukamuomba ona katika chukua rejista hapa bendera yetu na pia katika zile meli na crew wetu wawemo. Lakini pia hilo swala mpaka leo limenyamazwa kimya, hatujui mkurugenzi wa ZMA kama amekaa na Mheshimiwa Waziri wamelizungumza hili swala au vipi, kwa sababu hatujapata ushirikiano juu ya haya masuala tuliokwenda kwa Mheshimiwa Rais kuyaomba. Sasa tunavyoomba kama watatusikia basi haya masuala yachukuliwe muhimu, yafanywe, kwa sababu hivi sasa hivi tuna wimbi kubwa la vijana hawana ajira, na ajira hizi tukapata basi itakuwa zile ajira aliyosema Mheshimiwa Rais 300,000 zinasaidia kutoka na huku na vijana kesho kutwa mmoja wanamaliza vijana wengine zaidi ya 3,000 hapa Zanzibar, vile vile hawana ajira. Lakini uongo, hizi ajira tukazipata kwenye meli, watashawishika kwenda kusoma ubaharia, watapata kuja kufanya hizi kazi. Sasa pia Mheshimiwa Rais, tumeandika barua ofisini kwako kuleta tuonane kimazungumzo, lakini tunakuomba utapopata kauli hizi za chama cha mabaharia, basi tunakuomba Mheshimiwa, tunakuomba kama tulivyokuomba mwanzo ukatupa okay, basi na mara hii tunakuomba tuonane na wewe Mheshimiwa Rais kuja kuyazungumza tena haya masuala yapate ufumbuzi. Hilo la pili. Na swala lingine la tatu lilozungumza Mheshimiwa Rais, tulimpa masikitiko yetu mengi tu katika masuala haya ya kazi, na akasema basi waziri afanye kazi, na waziri mpaka sasa hivi ana pirika nyingi za kazi, lakini tunamuomba vile vile tukae pamoja tuyazungumze tena. Hayo ni malalamiko au ni changamoto zilizokuta mabaharia wa Zanzibar. Na vile vile kuna kampuni nyingine hapa zipo ndani zimefungua matawi, lakini zinadharau kwa chama, hata zinadharau hata kwa mabaharia. Mabaharia wanakutwa na matatizo, hawataki kutoa ushirikiano katika chama wala hata kutoa ufumbuzi. Tumefika mpaka kwa Mheshimiwa Rais, tushazungumza na Mheshimiwa Rais, alhamdulillah tunamshukuru, alipa kamati yake, na kamati mpaka sasa hivi bado tunafanya kazi nayo nzuri. Hata ya juzi waliniita tukazungumza masuala hayo, na naamini walokabidhiwa hili swala basi watalifanyia kazi kwa ufasaha sana. Mimi Mheshimiwa mwandishi, hayo ndo nilokuwa nayo katika changamoto za chama cha mabaharia. Tunamuomba sana Mheshimiwa Rais hili swala la bodi, wakati Mheshimiwa Waziri ameshateua, basi na yeye Mheshimiwa Rais kama kaisikia bodi, tunamueleza kwa hatukupata barua sisi katika chama cha mabaharia, wala hatujapata kauli ya Mheshimiwa Waziri kutuambia kwa sasa hivi nateua ile bodi kama kutushauri, au leteni mjumbe mmoja katika chama cha mabaharia. Tunamwambia Mheshimiwa Rais kama chama cha mabaharia hatujapata hilo suala, na tunasikitika sana kwa wakati ameshaiteua bodi ya ZMA, na hizi bodi nyingine tuna wasiwasi atateua bila kuwemo mwakilishi wa chama cha mabaharia. Sasa tunamuomba au tunakuomba Mheshimiwa Rais, utapotusikia, tunakuomba Mheshimiwa Rais umweleze Mheshimiwa Waziri sababu gani zilizofanyika sisi tusiweze kuteuliwa, na sisi ni wadau wakuu katika haya masuala. Mabaharia wa Zanzibar wanapata matatizo mengi, wa ndani na wa nje, lakini hawapatikani ufumbuzi kwa sababu chama cha mabaharia kuna baadhi ya watu wamekidharau, na hichi ni chama halali, ni chama cha zamani kiliyoasisiwa na mwenyewe Mheshimiwa Rais wa kwanza wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mtu atasema kwa tunamwenzi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Abeid Amani Karume, lakini ile misingi aliyoiacha huku nyuma hamuipi haki zake au hamuitetei. Je, tutakuwa tuna nini hapo, tunampa haki zake? Sasa mimi kama msemaji wa chama au kama mwenyekiti wa chama cha mabaharia, basi namuomba Mheshimiwa Rais atupatie nafasi tena kama alivyotupatia mwanzo, tukutane naye tuzungumze tena hizi changamoto, au wale Watendaji wake aliwapa hizi kazi, basi awaambie tukutane, tulipatie changamoto hizi ufumbuzi. Lakini kama chama kinasikitika sana na kuwa Mheshimiwa Rais ametoa kauli mara tatu, anamwambia Mheshimiwa Waziri, utapotaka kuteua bodi basi uandikie barua chama cha mabaharia, wenyewe walete mjumbe wanaomtaka, wanahakikisha huyu ndo atatuwasilisha kero zetu katika bodi. Lakini lile swala kwa jambo la kushangaza halikutendeka mpaka hivi sasa, na bodi ya kwanza kashateua bodi ya ZMA ameshaiteua, sijui lini itaanza kufanya vikao vyake. Lakini tunamuomba sana Mheshimiwa Rais kwa swala hili aliingilie kati. Hayo ndo yangu Mheshimiwa mwandishi. Asante sana. Solidarity forever. Solidarity forever. Nashukuru sana. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akaja kupa hatua nyingine. Tunakuomba mwandishi, tuwe pamoja kwa kutusaidia hizi changamoto zetu kuzieleza kwa uwazi, wale mabaharia wetu wajue kama chama kinafanya kazi. Na nawaeleza tena, najua kwa nimefunga lakini naweza tena, tunafuatilia mpaka Arabic State kwenda kuomba masuala ya kazi za meli, tumefuatilia Maxi, tumefuatilia kampuni ya moja ya Ujerumani inaitwa nini ile, tumefuatilia la Global nini ya laki limetoka kidogo, tumefuatilia. Na kwa kuwa chama tunataka kikue, na naamini kwa rais wetu tulionaye sasa hivi atakikuza chama, na tumemuomba awe mlezi wa chama chetu hichi cha mabaharia Zanzibar. Asante sana ndugu mwandishi, shukrani na kuomba kwa mara nyingine tena. Solidarity, solidarity, solidarity forever. Asante sana mwandishi.